TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ndani ya konti pakishakuwa zaidi ya milioni 10 na Bwana Abduli amekwisha punguza, amesema hivi, katika zile milioni zangu 10 na mimi natoa mchango wa milioni 1, nipeni milioni 9. Waislamu asipewi pesa zake? Haiwezekani. Wanaume changeni za kwenu, hizi ni za kwetu, sisi ndo tunazitafuta. Aya, wema umekuwa kwa manyoko. Hizi hela si zinachangiwa wanaume na wanawake? Wanayezitoa si watu wote? Misikiti inapeleka pesa ndani ya konti. Mimi na ushahidi wa mabordero ambayo wanaleta pesa na waambia pelekeni ndani ya konti. Watu wanachanga pesa wanapeleka ndani ya konti. Ile konti tumetaka umoja, tusaidiane sote. Leo imekuwa kesi mpaka jana. Jana ilikuwa kishikapata kukomebu. Niwaambieni penye mambo yamefika. Sina tabia ya uongo mimi Zuberi. Nataka nikahukumiwe na yangu. Pesa zinachangishwa mpaka kama Ijumaa pili. Mimi nilikuwa na matatizo yangu ya kibinafsi, sikuelewa. Mufti ananipigia simu kule kwenye misabaka, Waislamu wamechangisha pesa za uwanja wa Laidi Kanyosha, pesa zimekuwa ngapi? Nikamwambia sijui. Akasema na wahitaji ofisini, mje mnifahamishe. Na hivi sasa hicho kibali chenu tulichowapa, tunataka tupate ripoti gisi pesa zinakwenda zinapatikana na gisi mnakwenda mnalipa, na karatasi original tunataka zikae hapa kwenye Komebu. Komebu ni jamii ya Waislamu. Kama watu ni wabaya, sio Komebu mbaya, watu ndio wabaya, lakini hicho kiwanja kilindwe na jumuiya ya Waislamu kwa sababu kinachangiwa na Waislamu wote. Na waambilisheni ukweli, wenzetu tuliokuwa nao wakakataa katu katu, haiwezekani, kitalindwa na association. Jameni, association sio umoja wa Waislamu, ni umoja wa watu teule. Haiwezekani mali ya umma ikalindwe na watu teule. Saa yoyote association inaweza ikavunjika. Association italindaje mali ya umma? Kwa mikokotano mirefu ndiyo pakatokea tunakwenda kufikiri, sio tunakwenda kutoa tuhifadhi, tunakwenda kufikiri. Sasa suala la pili, hela ndani ya konti ziko. Abdullah nataka hela zake. Tunadaiwa na watu wawili, tunadaiwa na umoja wa milioni 170, tunadaiwa na wengine wa milioni 9. Huyu wa milioni 9 angoje mpaka tumalize wa milioni 170. Akili nakubali. Aliyoanza ni wa milioni 9, wa milioni 170 amekuja nyuma. Waislamu, hii sio khiana? Huyu sio ukatili? Hizi pesa zenye sisi tunazo ni pesa ambazo zinaeneana na kuchukua na kumpa huyu hela yake akatatue matatizo yake. Tumshukuru, Waislamu wamechanga, tena wanaume kwa wanawake wote wanachanga. Eti leo anatoka mtu anakwambia hizi pesa ni jitihada za wanawake, haziwezi zikatoka, zitaendelea kubakia hapa. Waislamu kama mnataka wanaume mkachange za kwenu. Kasema hapana. E bana, tutatoka hapa tumeelewana. Neno la mwisho tukakubaliana kwamba tunakuja kupasua ile sanduku, tuangalie kiwango chenye kimo emo. Baada ya kuona kiwango chenye kimo emo, Ndiye kiongozi anayeshughulikia ile konti, aongezeye huyu bwana apate haki yake, tumlipe. Baada ya kumlipa tuendelee sasa kuchanga na za kwenda kumlipa yule jamaa ambaye tuliokuwa naye. Na COMEBU imekubali, penye mtashindiwa tutaweka mkono wetu. Na ni kweli COMEBU ina uwezo wa kuweka mkono kama tutaungana nayo. Wao nadhani kwamba COMEBU hivi mnategemea kwamba milioni 170 ni kazi rahisi, lakini mnaonaje? Mfano COMEBU ikisimama ikaandika barua ikatuma kwenye Azam, aya Azam na watumieni wajumbe hao wa Waislamu wanakuja wana matatizo, hao ni kama sisi, wakisimama unadhani kwamba kauli ya COMEBU itavyosikilizwa ndivyo ya mimi na wewe itasikilizwa? Waislamu, kwa nini hatuoni mbali? Na kwa nini kila siku tuwe tu makundi makundi? Sasa kwa hiyo Waislamu tunawaombeni baada ya swala haya nimewaweka ili muelewe ripoti penye nafika, mambo kama vile haya. Maana yake ni kwamba leo tunataka tufungue ile sanduku, tuangalie kile chenye kimo. Baada ya kuangalia, na wakina mama viongozi wako hapa, ndiyo makubaliano tuliyokubaliana jana kuCOMEBU. Tunafungua hapa, baada ya kufungua tuangalie ile pesa yenye imo, alafu pesa hii akabidhiwe. Baada ya kukabidhiwa iende ndani ya konti, alafu achukue aongezee milioni 9 tumkabidhi Bwana Abduli. Tutakapomkabidhi atupe ripoti ndani ya konti pamebakia pesa ngapi, kisha baadaye sote kwa pamoja tuendelee kuchanga, tuwe tunamlipa yule jamaa pesa zake ambazo alizokuwa anatudai. Kwa hivyo ndugu yangu Waislamu, hali ndiyo kama vile hii ya uwanja. Nachowaambia ni shikapata. Ijumaa iliyopita kama mnakumbuka, nilikuwa nimeweka mikono, nimejiwa na watu sio zaidi ya watu 50. Shehe, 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 mtaongezea hivi. Ndugu yangu, wallahi silali. Silali mpaka kuna wakati najuta kilichonituma ni nini. Wenzetu hawaeleweki, wenzetu ni matatizo. Leo kiwanja hiki imekuwa ni mmoja, utazani kuna fisi zimefunguka, kila mtu anaomba penye anaweza. Tutakwenda wapi kama hatukutumikia umma? Kesho tutakuwa wapi Waislamu? Mwisho wa kula ni kwenda kaburini. Tumuokope Mungu. Waislamu, hali halisi ndio hii, na tunawaomba kwa ajili ya Allah, sote kwa pamoja tushirikiane, tukashauriane, nafsi tuziweke vizuri. Hivi sasa tutengeneze Waislamu, wanaume kwa wanawake, tutoe hivi. Alhamdulillah, baadhi ya watu wanaunga mkono hivi. Kuna watu wamejiandikisha 10,000 10,000, wanatoa pesa. Watu wanafanya nini? Ripoti ya mwezi hatupati. Anaulizwa kiongozi, ndani ya konti mna pesa ngapi? Sijui. Hivi tu vinakuwaga, lakini ni ubinadamu. Penye kasoro ndio kuna kheri hapo, penye tatizo ndio kuna utatuzi hapo. Mimi ninaamini yote ni maendeleo. Nachowaomba Waislamu, ili jambo msilitupilie. Ikibidi Waislamu kusimama, msimame, mteteye haki yenu, na la kama siyo hivyo, kile kiwanja inaweza ikawa ndio ya mara ya mwisho. Na kwa nini Waislamu tukianza vitu hatumalizagi? Tunarogwa nini? Tuna matatizo gani? Tutatue na tukifikiri makosa, na iwe ni njia mojawapo ya kuanza kutatua matatizo. Sanduku lile liliwekwa kwa nguvu ya Waislamu wote, na ninaamini Waislamu wote sawa mnawezeshwa, alhamdulillah. Bwana Kwesto umesema sana, Bwana Khalifa mmesema sana, Waislamu mmesema sana. Bwana, tumekubaliana jameni, moto alhamdulillah umekuja. Baada ya swala Waislamu mbaki pale, wafungue waangalie pesa yenye imo emo. Pesa hiyo kama kiongozi yuko hapa, yule kina mama akabidhiwe idadi yenye imepatikana, na kama hayuko hakuja, apewe bwana khalifa, bwana khalifa amfikishie kesho Ijumaa mosi milioni 9 za bwana Abduli zipatikane, akabidhiwe pesa yake, deni lake liwe limetutoka eko, tubakie sasa tunapigana na mtu mmoja. Na ninaamini tukiwa na umoja, tukawa na ukweli na tukamwogopa Allah, tatizo hili tutalivuka na tutalivuka, na itabakia kuwa historia, na haya matatizo yote itakuwa ni darasa la sisi kusoma kwa wale ambao watakayekuja mbele na kutuomba ushauri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Allah atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, mashallah, hapa sasa unaona unashuhudia sanduku letu linapasuliwa kidogo hapa. Aiwa, hapo kabisa unaona hiyo ndio kazi hiyo. Labda unashuhudia. Mashallah, mashallah.
Inua kwa juu. Fanya kama unainua kwa juu.
Naam, shuhudia, mashallah, alhamdulillah. Kitakachojiri hapa.
Iwekwa vizuri.
Allahu akbar.
Kale kando kangine. Kamera weka.
Bila shaka hamna hela. Hela zimo shekhe bwana.
Leta hiyo.
Hata ni 100 ni hela bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Salama.
Mambo vipi? Nikanana yaliyo vrema.
Walimu Waislamu wanatoa.
Ni ukweli kabisa Uislamu kanyosha, Allah alipeni khairi. Hili ni jambo la kuwapa kabisa pongezi kubwa. Wanatoa.
Lakini sanduku hakuwa aliifunga vizuri. Hapo shena ifunge zaidi.
Inshallah.
Iko subiri, subiri.
Asude zaidi. Kwa sababu wala
Hapana. Hakuna hiyo shaka. Subiri na kamata kule na katikati na kuna nini kule nini?
Nasema hii ya juu.
Sasa mnanidhulumu sana. Sijui ndio kameramani hao. Si mtu nyote kuondoka. Bila shaka hapa ndipo msafara wa kuja kuhesabu hela ambazo zimechangwa takriban miezi takriban miwili aidha mmoja unusu hivi. Naam, alhamdulillah. Hizo ndizo hela unashuhudia.
Sukuma kule, sukuma kule alafu mje muhisabie.
Bila shaka
Toa hizo.
alhamdulillah. Hizi ni juhudi za Waislamu wa Kanyosha.
Ingia, ingia, ingia tuhesabu.
Hizo ni hela hizo.
Hapo acha hizo hapo njoo usabie huko.
Nipe mwenye kwa 5,000 nipe.
Wewe chukua elfu elfu.
Hebu shuhudia bila kusahau kusubscribe na kucomment na kushare ili ujipate katika watu wa mwanzo kabisa wa kufuata vipindi vya Rais TV Nurul Islam. Alhamdulillah, hizo ni pesa ambazo Waislamu wa Kanyosha, Allah walipe kheri, wamejitahidi sana kutoa sadaka. Allah walipeni kheri ya Rabbi. Palipotoka Allah azidishe zaidi, na hiyo sababu ya kuendeleza hadi tupate kulipa deni ambazo tunadaiwa. Tunafahamu kwamba deni linamgusa kila Muislamu. Kwa hivyo inshallah inabidi kufuatilia mlichokitoa, alafu tena muongeze juhudi inshallah zaidi. Naam.
Nia ipo.
Afasi kwenye pako kheri shari lazima iwe. Hiyo ni kitu lazima mtambue.
Senke senke hakuna. Senke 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 senke.
Zitapatikana tu inshallah.
Hamna. Senke kwa wapi? Ah, nipe.
2000 2000 huko.
Senke nipe.
Allahu akbar. Naam mzee wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, labda katika juhudi ambazo tumeshuhudia hapa unaweza kusema kipi? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo imewadia siku ya kufungua lile sanduku la msikiti wa barabara ya 8 Kanyosha. Tukiangalia muda ambao lile sanduku limewekwa hapa, sio muda mrefu, ni kiasi cha muda kama mwezi mmoja na siku zenye kuzidi kabla ya laidi kidogo. Lakini ukiangalia nia na juhudi za Waislamu kadiri na uwezo wao, unaona kweli watu wanachangia, unaona kweli nia ipo na watu wanachangia. Mi mwenyewe nilikuwa nikitoa matangazo, lakini sikuwa naona mtu anaelekea pale, lakini kumbe kwa ile nia ya siri, mimi mpaka nilikuwa na wasiwasi sasa, mbona mimi sijapambanisha naone mtu anadumbukiza? Lakini kumbe kila mtu anakuja kwa siri, baada ya sala anadumbukiza. Sasa hivi wamefungua pale, mimi nachungulia ndani nashtuka, mbona noti zimo nyingi na muda ni mchache? Alhamdulillah. Acha waikusanye kusanye, wanyooshe nyooshe, tuone hii hisabu sio ndogo ukiangalia hali ya uchumi wa watu, lakini tunatizama kwenye nia. Nia ipo alhamdulillah, nia ipo alhamdulillah. Abu, tafuta kalamu na bike, fungo moja moja unaandika, alafu tatutalize na kalamu. Tafuta karatasi na kalamu, fungo, alafu unakuwa mnahesabia, mnatotalize. Nia iko alhamdulillah, sio ndogo hizi pesa, kwa muda ni mchache, mwezi mmoja na siku kidogo. Silaidi ilikuwa hapa juzi juzi tu kama siku 10 na ngapi, siku 20 leo. Lakini alhamdulillah, kama tutaendelea hivi, kumbe ule aliyotuamini tutamuonyesha kweli kama Waislamu ni watu wametakasika na wakiwa wana uaminifu fulani kwamba ili jambo litakwenda kwenye njia ya halali, wana nia nzuri na wanatoa. Hiyo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Tunaona kwamba mambo sio mabaya, mambo yana picha nzuri, ila tu watu wafanye kuwa wanazungumza na kutoa vile vikwazo kidogo kidogo. Fasi penye ibada nzuri, Ibilisi anakuwa anatafuta kuingiza mguu au mkono ndani yake, lakini tunamuomba dua Mwenyezi Mungu atuendeleshe juhudi zetu hizi mpaka tufike mwisho, tuwalipe wale waliotuamini kabla ya ule muda waliotupa miezi 12. Alhamdulillah rabbil alamin. Haya, tafuta ile kalamu, tafuta ile kaye.
Bila shaka huyu ni mzee wetu, mzee Kwesto. Hayo alhamdulillah, tumemsikia mengi sana, katoa pongezi kubwa sana kwa Waislamu wote hapa wanapatikana hapa Kanyosha katika nia zao na changa moja mbili tatu, alhamdulillah, mpaka tunataka tuone kama ni kiwango gani ambacho kimefikishwa. Alhamdulillah, fuatilia sana RAIS TV, bila kusahau pia subscribe na comment na ushare na like, ili ujikute katika yule mtu wa kwanza kufuatilia vipindi tofauti vya RAIS TV Dar es Salaam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia tena shuhudia sanduku linafungwa tena, mashallah, alhamdulillah, baada ya kushuhudia ilivyofunguliwa leo, tarehe zetu ambazo mashallah za Uislamu tarehe 22 muwafaka na tarehe 12. Naam. Kwa hivyo alhamdulillah, yani katika mwezi wa Shaabani, yani ndio juzi tulishuhudia lina anza alhamdulillah mpaka mwezi wa Ramadhani hadi leo mwezi wa Shawwali, wallahi juhudi kubwa sana. Kwa hivyo tunaombea dua Waislamu wote wa Kanyosha, Allah walipe khairi. Juhudi ni kubwa sana, sadaka kwa kweli ni kiwango ambacho Allah amekujalia kutoa ni nia. Sanduku pia linafungwa mara ya pili, alhamdulillah, bado mnakaribishwa kuja kuweka ili siku ya kiyama mjikute mnalfaizin. Naam. Bila shaka hapa ndipo wanahesabu hela na ushuhudie kabisa.
Subhanallah, 671,400.
Hiyo hesabu
Yani bwana,
671,000 na franga 400, 671,000 na franga 400 ndio riziki imepatikana kwa huyu muda mchache kabla haujafikisha miezi miwili, ni mwezi mmoja kama ni siku kidogo. Basi inabidi zikusanywe kule, tumeelekezwa kama tamkabidhi kiongozi wa kina mama apokee hii hisabu, alafu atizame ataongeza ngapi ili kulipa lile fungu la kwanza la yule ambaye alitoa ile R moja, kwa maana ya kumwenezea milioni zake 9. Kwanza ilikuwa ni milioni 10, lakini alisamee milioni nzima. Sasa kwa hiyo itafutwe ili akamilishiwe milioni 9. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hesabu ya leo ndio hii. Ile sanduku tunaendelea tunaifunga tena na juhudi ziendelee inshallah. Fundi Sudiri ko pale, amesha sudei. Basi alhamdulillah, alhamdulillah.
Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV umetazama mwenyewe kabisa, umeshuhudia. Alhamdulillah, hapa ndipo mwisho tunasema subscribe na like na share na comment, ujikute katika watu wa mwanzo ambao wanafuatilia vitu vya khairi ambavyo vinatoka katika Rais TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.